Msifu Yesu Kristu. Tunaadhimisha leo ufufuko wa Bwana. Uzima umeshinda, Kristo Yesu ni mzima. Kadiri ya Injili ya leo, Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 10. Maneno ya malaika kwa wale wanawake. Najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema. Huu ni uhakikisho kwamba Kristo Yesu amefufuka na malaika ametangaza. Ufufuko wa Yesu Kristo unaturudishia sisi amani, furaha na uzima tulivyovipoteza. Katika uumbaji, Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia pumzi ya uzima, naye mwanadamu akawa kiumbe hai. Pumzi hii na uzima huu basi vilimfanya mwanadamu afanane na Mungu wake, lakini pia vilimbakisha katika muungano na Mwenyezi Mungu. Muungano huu kati ya Mungu na mwanadamu vilimfanya mwanadamu abaki katika utakatifu wa asili, na hali hii ya kudumu katika utakatifu wa asili ilimletea amani na furaha. Sasa yako mambo matatu ambayo yanaondoa uzima, amani na furaha ya mwanadamu alivyopewa na Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni kifo, jambo la pili ni dhambi, na jambo la tatu ni shetani. Lakini kati ya yote haya matatu, baba lao ni shetani, maana yeye ndiye husababisha dhambi na dhambi ikasababisha kifo. Shetani ndiye chimbuko ya dhambi, ndiyo chimbuko ya mauti. Kumbe tangu shetani alipoingia katika maisha ya mwanadamu akamdanganya, basi alimtenga mwanadamu na Mungu wake. Kumbukwe kwamba Mungu ndiye chanzo cha uzima, furaha na amani ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu alipotengwa na Mungu wake alipoteza yote hayo. Mbaya zaidi, alitendeshwa dhambi, na kwa kutendeshwa dhambi akaleta kifo juu yake. Kumbe shetani amemletea mwanadamu dhambi, amemletea mauti pia, na kwa hayo amemnyang'anya furaha na amani aliyoumbiwa na Mwenyezi Mungu. Hata hivyo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu asiyemwacha mwanadamu katika hali hii ya kifo, maana kwa njia ya mwanao mpendwa alishuka kuja kumkomboa mwanadamu, na mwanaye alipigana kiume dhidi ya yule mwovu shetani, dhidi ya dhambi, dhidi ya mauti, naye ameshinda. Kristo Yesu ameshinda, ameshinda kwa njia ya mateso yake, ya kifo chake na ufufuko wake. Na ikiwa Kristo aliye uzima kadiri ya Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6 ameshinda, basi ni uzima umeshinda. Ndiyo maana pale mwanzo tulianza kwa kusema uzima umeshinda. Basi amani na furaha vilivyopotea baada ya uzima kunyang'anywa na yule mwovu, sasa vimerudi kwa njia ya ushindi wa Kristo. Kwa hiyo Kristo Yesu ameturudishia uzima, akaturudishia amani, akaturudishia furaha. Kristo mshindi au Kristo mfufuka, kumbe sasa ni furaha yetu, ni amani yetu, ni uzima wetu. Adui mkubwa wa mwanadamu katika maisha haya ni shetani, ambaye anamsababishia dhambi na mauti. Maana dhambi na mauti vinapingana na utakatifu wa asili wa Mwenyezi Mungu, vinapingana na amani na furaha na uzima alivyopewa mwanzo. Lakini sasa rafiki mkubwa wa Yesu wa mwanadamu katika maisha haya ni uzima, yaani Yesu Kristo mshindi, ambaye kwa ushindi wake ameturudishia amani, furaha na uzima tulivyovipoteza.
Kumbe rafiki yetu, ndugu zangu, rafiki yetu mkuu Yesu Kristo ameshinda. Tunayo sababu ya kufurahi kwa sababu rafiki yetu ameshinda, na kwa ushindi wake ametupa kushinda pia, maana ameturudishia kile tulichokipoteza, yaani uzima, furaha na amani. Kristo Yesu amemshinda shetani, na kwa kumshinda shetani kwa ajili yetu ameshinda dhambi na mauti kwa ajili yetu pia. Na kwa ushindi huo Kristo Yesu anapeperusha bendera ya ushindi wake, yaani msalaba mtakatifu. Yesu Kristo ni uzima wetu, maana yeye aliye uzima ameshinda kwa ajili yetu ili aturudishie uzima huo. Lakini Kristo Yesu, Kristo mfufuka, ni amani yetu, maana ameturejeshea kwa uzima aliyotupatia, ameturejeshea tumaini la kuishi milele na Baba yetu huko mbinguni. Kristo mfufuka ni furaha yetu, maana kwa kuungana naye tunarudishiwa ule utakatifu wa asili tulioupoteza baada ya kukutana na yule mwovu shetani aliyetutendesha dhambi na kututenga na Mungu wetu ambaye kwa asili ni mtakatifu. Basi wapendwa, leo tunaalikwa tufufuke pamoja na Kristo, tuipeperushe bendera ya ushindi wake, yaani msalaba mtakatifu, na kwa hiyo tuishi maisha mema na matakatifu ili tuulinde uzima huu ambao Kristo ametupatia, naye kwa kuulinda uzima huu ataweza kutufadhilia amani na furaha kuu katika uzima wa milele mbinguni. Nawatakia mashangilizi mema ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo amefufuka, uzima umeshinda. Haleluya, haleluya. Msifu Yesu Kristo.